Tuangalie masumbwi sasa. Bondia Francis Cheka amewatoa hofu wa Tanzania waliokuwa na mashaka na ubingwa wake dhidi ya bondia Geard Ajetovic na kusema ubingwa huo ni halali. Alishinda kihalali. Cheka amekiri kuwa bondia huyo ni mkali na kama sio uvumilivu wake basi ingeondolewa mapema, huku akiongeza kuwa alijaribu kutupa makonde mengi ili kupata pointi nyingi zaidi ya mpinzani wake. Kwa upande wake, kocha wa bondia huyo Abdalla Saleh amesema bondia wake alicheza pambano lile kwa umakini wa hali ya juu pamoja na uvumilivu, huku meneja wa Cheka Juma Ndambile akiahidi kumpatia mapambano zaidi bondia huyo pamoja na mdogo wake Cosmas Cheka.
Mtu ambaye anajua ngumi, anayeongea ambaye hawezi kujua, asiyejua ngumi anaweza kaongea vyovyote vimetokea, lakini kwa yule ambaye alikuwa ndani ya ulingo, mchezo wangu nimeshinda kihalali kabisa, nimeshinda vizuri kabisa. Ni kweli alikuwa na nguvu, narudia tena, alikuwa na nguvu nyingi ambazo alikuwa anaweza kutafuta knockout, lakini ukihesabu ngumi, hebu kaeni, mnajua mmerekodi wote, wote TV zote mmerekodi za Tanzania, chunguzeni vizuri, mwangalie, ndio nyinyi mtapa jibu Tanzania, wa Tanzania mtatoa jibu nyinyi waandishi wa habari kama ilikuwa imeshinda kizati nilikuwa, lakini kwa mimi binafsi mimi nafahamu Kenga nangu Nemba Makonde, nilijua nimeshinda vizuri zaidi, sababu ilikuwa akipiga ngome mbili, sikuwa na nguvu kama yeye, lakini nilijua akipiga ngome mbili mimi napiga nne ili niweze kumshinda kwa ajili ya Watanzania, kwa ajili ya Watanzania.
Bondia Francis Cheka alinyakua ubingwa wa mabara wa WBF baada ya kumtwanga Geard Ajetovic kwa pointi katika pambano lililofanyika siku ya Jumamosi iliyopita hapa jijini Dar es Salaam, huku mdogo wake Cosmas Cheka naye alinyakua ubingwa wa Afrika wa WBF.